Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu sifa ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu ya 8. Ama kwa leo dada zangu katika iman, kuhusu sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nitazungumzia alivyokuwa akisoma katika swala ya sunna, katika yani sunna ya swala ya alfajiri. Dada zangu katika imani, kisomo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa mbili za sunna ya alfajiri kilikuwa chepesi mno, na haya yamepokewa na Imam Ahmad ikiwa na isnad sahih. Hadi dada zangu katika imani, Aisha radhiallahu anha alikuwa akijiuliza kwa kusema, je, amesoma ndani yake kifungulio cha kitabu, yani Suratul Fatiha? Na haya kadhalika pia imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika imani, mara nyingine alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Suratul Fatiha katika rakaa ya mwanzo ya hizo rakaa mbili aya ifuatayo katika Suratul Bakara aya ya 136. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ambayo kwamba alikuwa akisoma mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa ya mwanzo baada ya Suratul Fatiha katika swala ya sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii ya Suratul Baqara aya 136, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Semeni nyinyi, tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa sisi na yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaq na Yaqub na wajukuu zake na waliopewa Musa na Isa na pia waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, na sisi tumesilimu kwake. Haya alikuwa akiyasoma katika raka ya kwanza. Na katika raka ya pili mara nyingine katika raka ya pili alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii ya Suratu Al-Imran aya ya 64. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii, Qul ya ahlal kitabi ta'alaw ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Dada zangu katika imani, tafsiri ya aya hii ni kwamba sema, enyi watu wa kitabu, Njooni kwenye neno lililokuwa sawa baina yetu na nyinyi, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe na chochote, wala tusifanye sisi kwa sisi kuwa waungu walezi badala ya Mwenyezi Mungu. Na wakigeuka basi semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu. Dada zangu katika imani, haya yamepokewa na Imam Muslim na Ibn Khuzaima na Al-Hakim. Dada zangu katika imani, mara nyingine alikuwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Suratul Kafirun katika rakaa ya kwanza, ambaye ni sura nambari 109 yenye aya 6, na katika rakaa ya pili alikuwa akisoma Suratul Ikhlas ambaye ni sura nambari 112 yenye aya 4. Dada zangu katika imani, na kuhusiana na hayo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikia mtu akisoma sura ya mwanzo, yani sura ya mwanzo katika sunna ya alfajr, alisoma Suratul Kafirun. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikia akisoma sura hii katika raka ya mwanzo, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mja amemwamini Mola wake. Kisha mtu huyo akasoma katika rakaa ya pili Surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura ile katika raka ya sunna ya pili, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu amemwelewa Mola wake. Dada zangu katika iman, haya yamepokewa na At-Tahawi na Ibn Hibban katika sahihi yake, na Ibn Hajar amesema kuwa ni nzuri katika Al-Hadith Al-Aliyat nambari 16. Dada zangu katika iman, nitakomea hapo kwa leo na tutaendelea na silsila yetu ya sifa ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 9.